Naam, bwana, kwa upande wa michezo na burudani, Simba imekuwa moto fire. Mambo yamekuwa ni mengi mno, kila mmoja ambaye anaijua Simba sasa hivi unaambiwa Simba wamejipanga na hawataki mchezo hata kidogo. Sasa kabla sijaendelea zaidi kukusogezea update pamoja na tukio hili kubwa la mchezo na mtanange wa Simba leo kati yake pamoja na Bravo, nikukumbushe kwa yeye ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, tumia sekunde hizi kadhaa kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari kemkem za michezo na burudani zile ambazo zinazidi kuvuma na kulindima huko kwenye madimba ya mitandao ya kijamii. Hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe shabiki wa kindakindaki kabisa utajipatia habari zote za michezo ya nyumbani Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunafahamu kwamba klabu ya Simba sasa hivi iko kwenye furaha, hasa ukizingatia kikosi chake tayari wamekiimarisha, lakini pia kwa upande wa watani wa jadi yani Yanga kutokuwa katika fomu nzuri. Hii ni furaha sana na furaha kubwa ambayo mashabiki wa Simba wamekuwa nayo kwa mara ya pili tena. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo kiliweza kutangazwa mapema tu mnamo majira ya saa 9, na tuliona jinsi ambavyo comment zilikuwa nzuri nyingi sana, na hii iliashiria mapema zaidi kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitaenda kujichukulia ubingwa wake dakika za jioni na mwanzoni pia kabisa. Sasa hii imekuwa kama gumzo zaidi kwa sababu Young Africans jana wameweza kupoteza mchezo wao na Al Hilal, na unajua machungu makubwa ya Young Africans, lakini pia Simba jinsi ambavyo wamekuwa wakitamba na wanakuwa na furaha mara mbili tena kama nilivyokuambia, kwa sababu jana majirani wamepoteza mchezo ule, lakini wao leo wameweza kufanikiwa kuwapiga Bravo, na furaha kubwa iliweza kutangazwa na kuongelewa na semaji Ahmed Ally. Ameweza kutoa vijembe na maneno mengi mabaya kwa klabu ya Young Africans yakiwa ni kama matani, lakini pia majungu na kashfa kwa upande wa Young Africans. Tunajua jinsi ambavyo timu hizi mbili zimekuwa na uhasimu na utani mkubwa sana. Sasa yote haya yanatokea kutokana na klabu ya Young Africans kutokuwa vizuri, lakini soon kutokana na maneno ya